Utachota tu mwaki tena.
Eh? Nini hiyo? 10 1980. Tulia tu.
Huyu mtoto wangu ambaye amezama kwa maji akasababisha ajali hii, nimekaa na yeye akiwa na miaka 3, alikuwa ameshakuwa sasa ni mtu mkubwa, amezaa. Mtoto wake amebaki kwa maji. Na alikuwa na mtoto wao pia kitinda mimba kwao anaitwa Bridget, pia amebaki kwa maji. Hali huyu mtoto amezaliwa huko na mimi nimekaa na yeye huku Kenya. Sasa alienda kuona wazazi wake na alikuwa anarudi sasa kwangu, ndiye akapata hii ajali. Nilikuwa naomba mnisaidie vile naweza kujisaidia tu, sina chochote. Serikali nilikuwa naomba wanisaidie vile naweza zika, vile naweza lisha hao watu wa matanga, sina chochote.
Aliyekufa ni shemeji yangu. Alitoka huku Bukoma, alitoka huku Kenya kwenda Uganda sababu ya maji. Sana sana alikuwa anategemea kilimo. Sasa maji ilivyojaa akaamua aende Uganda kwenda kutafuta riziki yake. Lakini alikuwa anakuja usiku wa leo kuleta tomato zake na akabaki kwa maji. Sasa nimeomba tu serikali waangalie hapa upande wa msaada, kuwalisha matangani. Alafu na kutafuta mili.
Kuamkia leo asubuhi, jana saa 3 ya usiku tulipata msiba. Kuna boti ilizama ikitoka sehemu za Uganda ikikuja Kenya ikiwa imebeba watu 13 na mizigo, zomena, mahindi na nyanya. Kwa bahati mbaya ilizama na wakakufa watu 6, wakabaki watu 7. Tumejaribu kwenda kurescue watu, tukapata wengine wameshazama kwa maji, lakini tumepata engine, tumepata boti na baadhi ya samaki tukazileta zote katika beach yetu ya Marengo Mena Beach. Wale waliaga dunia, kuna baadhi ya watu wa Kenya na kuna baadhi ya watu wa Uganda. Kuna Wakenya wale ambao wameaga dunia, kuna Wakenya 3 na kuna Waganda 3. Pia ni watu wakubwa 4 na watoto 2. Hali siwezi jua ilisababishwa na nini kwa sababu sikuwa, lakini upepo ilikuwa nyingi, ni kama upepo ndio ilifanya hiyo boti kazama. Ile ingepaswa kufanya ni kuwa pengine pilot angeona upepo ikiwa nyingi angesafiri. Na pia tunaomba serikali pia ijaribu kutusaidia na rescue boats. Kitu kama hiyo ikifanyika kwa haraka, tungekuwa na rescue boat ambazo tungekimbia spidi, tungejaribu kuokoa watu wengi kuliko hao ambao wameokolewa. Shughuli ya kuokoa wale wazima imeisha, Lakini sasa tunaendelea kutafuta wale ambao wamebaki kwa maji na tunatarajia kwa majaliwa Mwenyezi Mungu tunaweza wapata leo ama kuanzia kesho. Umejua mtu akizama kwa maji kuanza kuonekana baada ya siku moja. Baadhi wao walikuwa na life jacket na wengine hawakuwa na life jacket. Sasa wale ambao wamezama wengi hawakuwa na life jacket. Lakini baadhi yao wenye wamepona walikuwa na life jacket na wengine hawakuwa na life jacket. Pia ningependa kuomba serikali ya kuu na serikali ya kaunti msaada wa kuja kutusaidia kutafuta marehemu kwa ajili vile walivyo kwa maji, lazima tutumie mafuta na kuna baadhi ya vyakula ambavyo vinatakikana kwa wale wenye marehemu. Kwa kimila yetu ya Kiluhya ni yule ambaye amekufa maji, lazima familia yao ikae karibu na maji mpaka ile siku ambayo atapatikana. Hata tunaomba serikali kuu na ya kaunti zijaribu kutupea msaada ili tupate hao watu kwa njia ya urahisi tena kwa njia ya haraka. Na yule yeyote ambaye ana msaada wowote pia tungependa kuhimiza yeye anaweza kutusaidia. Tuko katika beach Omena na tunaomba usaidizi wa kila mtu yeyote ambaye ana usaidizi.
Jana ambayo ilikuwa tarehe 9 kuamkia tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu, iko port ambayo ilikuwa inatoka Uganda ambayo inaitwa Siguru Island, ni ya kubeba abiria pamoja na mizigo. Ilikuwa na watu 13 katika hiyo port wakitoka Siguru kuja Sinyenye ambayo iko karibu katika Port Victoria. Wakati walifika katikati mahali inaitwa Kanet Island, upepo ikakuwa mingi, ikashinda hiyo port na ikacapsize. So wakati ilipinduka watu wakaingia ndani ya maji. Sasa mwenye kuwa coxswain akaanza kusaidia wale watu ambaye kurudisha juu ya hiyo port. So wakaokolea watu 7 ambaye wako Port Victoria Hospital na watu 6 wakabaki ndani ya maji. So hao watu 7 wako hai na wako hawana shida, na hao watu 6 ni kama wamepoteza maisha yao, lakini tungali tu na matumaini kwamba huenda ikawa hawajakufa wote. Tuko na rescue team ambayo imetoka Coast Guard na wananchi ya area wanatafuta hao watu ambao hawajapatikana ambao ni watu 6. Ile kitu naona kama ileta shida, hii abiria walikuwa pamoja na mizigo yao ambao wamebeba samaki, mahindi pamoja na nyanya. Kwa maana sasa hiyo port kama ilikuwa overloaded, sasa ndio maji ikaingia ndani ndio ikapsize. Vile wananchi wamejitoa pamoja na maafisa ya Coast Guards, naamini kwamba hiyo mili kama ni mili ama wale watu ambao wako hai watapatikana. Inatakikana wafuate sheria. Akiwa katika baharini akivua samaki avae hiyo life jacket na wasiwe excess na wasibebe mizigo ambaye inazidi hiyo boat. Ni kutoa rambirambi kwa wale watu ambaye wamepoteza maisha yao, na nashukuru wananchi wa vile walitupatia habari wakati ilifika, hiyo information ilifika, walitupatia haraka na sisi tukakimbia haraka tukasaidia na wananchi. Ni kumaanisha kwamba polisi na wananchi wanafanya kazi pamoja, ndio nao tusaidiane kupata hiyo wale kuokoa wale ambao wameokolewa na ambaye tunatafuta wale ambaye hawajapatikana.